International ni kampuni ambayo kwa Tanzania tumeletewa kama zawadi. Tupigie makofi. Hakuna kampuni inayoweza kufananishwa na hii kampuni. Piga makofi. Ha? Lakini kampuni ya Eternal International ni rahisi sana kukuingizia kipato. Ni wewe mwenyewe uamue kwamba je, na maarifa ya kupata hichi kipato au natembea tu nakuja hapa alafu narudi. Kitu nilichoweza kuona kwamba mnakosea sana, hii kampuni mnatafuta wagonjwa zaidi ya kutafuta memba wa kufanya nao. Wanaweza ukajaza fuso nzima ukaleta wagonjwa hapa, kweli sio kweli? Utapata kipimo shingapi? Watafanya nini? Kipimo shingapi? 30,000. Wewe utapata shingapi? Kama umeleta watu 10 una shingapi? Eh? Laki ngapi? Lakini watapima wengi, utapata PV 73,000. So umeleta fuso nzima eh? Hapa unaweza ukaenda daraja la ngapi? Daraja la saba, ukapewa milioni 19,200,000 na kampuni. Kweli sio kweli? Lakini umeleta wagonjwa wako. Baada ya mwezi unaokuja utasaini shilingi ngapi tena? Umenielewa? Ndio. Umenielewa? Leo umeenda umepata wagonjwa, kwa siku ukaleta wagonjwa 10 ukapata 200,000. Yule mgonjwa ameondoka hajaondoka? Atakuwa amepona, atakuletea nini? Wagonjwa wengine. Wewe utasaini nini? Au ukajikuta unafanya biashara wewe mwenyewe. Kweli sio kweli? Kweli. Sio, unanielewa? Kidogo umenielewa? Biashara yetu asilimia kubwa sana inahitaji watu. Sema watu. Inahitaji nini? Watu. Biashara yetu ukishapata watu 10, wewe unaweza ukatengeneza PV hata 1,000. Piga makofi. Kidogo mnanielewa? Kwa sababu wale watu 10 wana watu 10 wanaowajua, wewe ambao ufanyeje? Huwajui. Kwa hiyo ni rahisi sana kukuletea nini? Watu. Sana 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 sana, rafiki, tafuta sponsor. Nani anajua maana sponsor? Anyoshe kidole kama unajua sponsor. Simama utuambie maana sponsor.
Maana ya sponsor ni
Kisha
uanze kuwafundisha biashara na waanze kufanya kama unavyofanya wewe. Muendelee kutengeneza biashara yenu kwa pamoja kwa mtindo ambao biashara unahitaji.
Kingine.
Kingine ndio ukishamaliza kufanya sponsor na kumwelekeza jinsi ya kufanya biashara, inamaanisha ni kumpa mbinu, maarifa, taratibu nzima za kuweza kupeleka biashara kwa kasi inayotakiwa.
Biashara ya Eternal International, halo, ni biashara iliyotoka kwa Mungu. Piga makofi. Na kama hauna upendo na mtu uliyemleta, my dear, bora ukauze vitumbua, hii biashara itakusumbua kidogo. Umenielewa? Na wengi tunashindiwa hapa. Leo umemwalika mtu, umemleta kwenye hii biashara, umekuja umemkalisha kwenye kiti. Biashara yako ni sawa na duka la milioni 100 Kariakoo. Piga makofi. Sasa wewe duka la milioni 100 unaliachaje litembee lenyewe? Unashindwaje kumhendo yule mtu ili akae kwenye biashara? Unashindwaje kumsaidia yule mtu ili yule mtu aweze na yeye kuzaa watu wengine? Hapo ndipo viongozi tunaposhindwa. Tafuta memba, sijui mnanielewa.
Nani anaweza?
Ukifanya kutafuta wagonjwa my dear, Utakuwa machinga. Ni sawasawa na yule mtu kama hajaamka kwenda kupeleka kipeperushi hali ugali. Kweli sio kweli? Siku ukiumwa kipeperushi utakwenda kutembeza. Lakini leo ungesponsor watu 10 tu. Watu wangapi? Ukawafundisha wakatengeneza pointi 200. 200 hii hapo ukaipiga mara watu 10 ni pointi ngapi? 2,000. Kampuni inakulipa shilingi ngapi? Kila mtu mmoja aliyetengeneza pointi 200 kwenye watu 10, kampuni inakulipa 19,200. Mara watu 10 ni shilingi ngapi? Hebu piga. Naomba mpige mahesabu. 100,000? 190,000 na ngapi? 92. Hii ni wale watu tu ambao wamefanya, lakini pointi 2,000 hizi my dear zinakutengenezea wewe kupanda madaraja. Sijui mnanielewa? Hii hapa ametengeneza huyu mtu uliyemleta pointi 200. Wewe hupaswi kutengeneza pointi 200. Wewe kwa vile ni kiongozi ambaye ushaingia miezi miwili mitatu, unatakiwa ufanye pointi 1,000. Pointi 1,000 kwenye kampuni ya Eternal unalipwa 621,000. Halo, 621,000 utajumlisha na hizi hapa ni shilingi ngapi wapendwa? Hiyo 700,000 ni mshahara wa nani? Eh? Sasa kwa nini uende ukahangaike? Hatusemi msigawe vipeperushi vya wagonjwa, mnapaswa mgawe vipeperushi vya wagonjwa, lakini alikeni watu tuwafundishe. Halo, mimi wakati naanza biashara nilikuwa nakuja na watu 10, 20. Nipigeni makofi. Ule mtu utamleta hapa kweli? Ndio maana tunakosa watu wa kuleta, lakini hakuna biashara rahisi kama Eternal International, na hakuna biashara yenye pesa kama kampuni ya Eternal International, ila tumeshindwa kutumia zile kanuni zake. Halo, kwa hiyo nawaomba sana jamani, kama unataka kuondokana na umaskini, umeuchoka umaskini, unataka kuishi maisha mazuri, watoto wako wasome, uendeshe gari lako zuri, uwe na maisha mazuri, naomba kila siku usikose kuleta watu watano hapa. Ni wengi? Niwaulize watu watano kila siku. Hivi mnajua ungekuwa mabilionea sasa hivi? Serious. Wakati unaleta watu watano wanafundishwa, kesho tena unaleta watu watano. Yaani jiwekee malengo kwamba kila siku mimi lazima nije na watu watano. Hivi mnanielewa? Lakini nani yuko tayari kufanya kampuni ya Eternal International kwa kusponsor? Naomba unyoshe mkono. Na Mungu akuchoka, yaani ukiangalia huko ndani watu wamechoka, hata 1,000 hawana, 2,000 hawana. Lakini ukiulizwa unafanya kampuni ya Eternal International, hujapata misingi, unafanya kwa akili zako, ndio maana unachoka. Kweli sio kweli?
Kweli.
Lakini kampuni na hela, mmeenda kugawa toba. Mungu atusamehe, sisi hatujaja kugawa shilingi 20. Najua wewe ni mwanamke mpambanaji, wewe ni baba mpambanaji. Naomba uje ukutane na kitu ambacho unakifanya, mimi kimenipa mafanikio. Huyo mtu ataacha kuja? Kuna mtu ambaye hataki mafanikio? Lakini inategemea wewe, umepigwa na vumbi, umepauka, haujala mchana, hujanywa hata chai, mdomo haufai, unasimama unamwambia mtu fungu sana, anaweza akakusikiliza? Hawezi kukusikiliza. Mzee Mikonzi ametuambia tutumie nini? Mbinu. Kuna wamama wenye mikoba ya 100. Wewe hujatengeneza PV wewe? Halo, tufanye sponsor. Na sponsoring sio kumleta mtu kumweka kwenye kiti akae, nimekuleta kaka, si umeletwa leo? Nani kakuleta? Huyu kaka uliyemleta ni sharti tumsaidie mpaka afanikiwe. Piga makofi. Wengine wakishawaleta hapa, kiongozi Rose huyo hapa, hata kesho hawezi kumpigia nini, si kwamba vipi kaka. Kaka ameacha kazi zake huyu, ameacha muda wake, kuna kitu alikuwa anakifanya, amekuja leo asaidiwe kutengeneza maisha ya nini ya baadaye, lakini ataletwa leo hapa, atakalishwa kwenye kiti, utashangaa yake hivi. Mimi naweza nikawa na uchungu na kaka, lakini ninakuhitaji wewe, mfano uliyemleta, unatia tija kweli, mtu wangu leo kapata mafanikio, mafunzo vizuri. Hapo unaweza ukamwacha ukamwambia kaka, umeelewa? Kaka hajaelewa, kesho unaye mpigie kaka simu, Kaka, ndugu yangu, hii biashara ya maisha yako ya baadaye, ninakuomba twende tena, kama hujaelewa ukaelewe. Wangapi tunafanya hivyo? Naomba, wangapi tunafanya hivyo hapa ndani? Tunabadilika, tubadiliki? Leo tunabadilika, tubadiliki? Hakuna kuchoka, mafanikio ni mchakato. Ndio maana kiongozi, nilipoliona hilo nikaja na mbinu nyingine. Halo, ninawaomba jamani, kuanzia kesho, yaani bora leo usiondoke hapa kwenda kutembea, kaa hapa, toa hao watu walioko kwenye simu yako, hata 50, hata kuwapigia simu, fanya follow up ya watu 50. Dada mweupe, naomba, ni hatari kwenye hili. Kuna wakati nalia nasema Mungu awape ufahamu. Mimi nilipoonyeshwa fursa Eternal International sikucheza hata tone, sikufanyaje, sikucheza, na mpaka dakika hii sichezi. Sichezi kwa sababu naiona kesho yangu. Hivi kuna mtu huko nje jamani, sasa hivi hata shilingi 10,000 hana, lakini wewe umekaa kwenye kiti ambacho kina matumaini. Leo sina, lakini nitapata. Baba yangu, naomba usimame. Juzi ulitengeneza, mpigieni makofi. Alileta tu wagonjwa hapa
Na mmoja ni alitibiwa huko nyumbani, akatibiwa akatumia
kwa siku hii, alitengeneza shilingi ngapi? 50,000. Je, hata saa 12 yupo, mpigieni makofi. Lakini leo wewe umeshindwa kutengeneza hata shilingi 20,000. Niwaambie tu, mimi sitaki kumsema mtu, lakini likinikera huwa nasema. Umenielewa? Kuna dada mmoja
Kitu cha kwanza umempa, amepata neema au kibali, umemkatia tiketi, yaani umemkatia kadi.
Ya kwenda mbinguni tena.
Hiyo ni ya kutajirika moja kwa moja.
Mwingine pia.
Hakuona umuhimu, bado umeendelea kumbembeleza, bado umemtumia nauli, yaani umemkumbatia kiasi kwamba unatamani atoke mahali alipo asogee hatua nyingine, baada ya kuona umuhimu. Sasa imefika mahali hata fedha ya kulipa kodi hana, katolewa nje. Kwa kweli una lawama juu yako, umefanya upande wako, umemwelekeza jinsi ya mafanikio, umemlisha mpaka ameshiba, lakini hakuna umuhimu. Kwa hiyo unamwacha, kwa sababu hiyo sitakuwa lawama juu yako. Mimi ningefanya hivyo.
Bado huwezi kumwacha. Bado ndio Eternal. Ndio nini? Ndio Eternal. Je, wewe unafanya eh? Msiseme kampuni iliyokuja kututoa kwenye umasikini, lakini inategemea wewe unafanyaje nini hiyo kazi. Halo, hapa tu nimewauliza wangapi mmefanyaje, wengine wakasema tungemaliza pale pale basi. Kwa hiyo akaliwe na nini na baba. Kwa nini Mungu alimleta yule dada kwangu? Eh? Nauliza kwa nini alimleta? Hebu umeshafikiria kwa nini alimleta kwangu? Kemirembe naletewa watano namna hiyo. Usiwafukuze. Umenielewa? Wapendwa, Mungu atatuletea watu wa namna nyingi. Mwingine hata chakula cha mchana hana, mwingine hata vazi la kuvaa hana, mwingine hana chochote. Naomba mbebe kama Mungu alivyokuleta. Wahendo, tujifunze kuwahendo watu wetu wa chini, sio? Unanielewa? Tujifunze kuwahendo nini watu wetu wa chini, lakini tuwasaidie, tusiwalete wakakaa kwenye kiti. Halo jamani, Eternal International pesa ipo, lakini lazima ufuate kanuni. Kanuni ya kwanza ya Eternal International, naomba muhitaji tumia nini? Kipeperushi cha mgonjwa, lakini angalia kinachohitajika zaidi ni kitu gani.